Kwa nini una changamoto ya pressure, lakini ni namna gani uondokane na pressure hiyo? Why are you sick and how to not get sick again? Pressure ni matokeo ya mfumo wako wa maisha. Kinachokupelekea kuwa na pressure ni hali ya wewe unachokula kila siku, unachoweka kwenye kinywa chako. Ni chakula, ni vinywaji, ni madawa, ni lifestyle kwa ujumla, ni msongo wa mawazo. Hivi vyote vinasababishwa na nini? Hivi vyote vinasababishwa na, tunaweza tukasema ni ignorance sometimes, lakini wakati mwingine ni watu kuchukulia poa kwamba akiambiwa na pressure anaona ni kitu cha kawaida mpaka hapo hali inapozidi kuwa mbaya. Kumbe basi kama pressure yako imesababishwa na labda ni kwa sababu ya damu yako ni nzito, labda imesababishwa na cholesterol mbaya imeaccumulate kwenye mishipa yako na kufanya njia ya damu kupita ikuwa nyembamba, matokeo yake moyo unapampu hada ili viungo vingine viweze kupokea damu na oksijeni ya kutosha, au ni stiffness of the arteries, au labda una ile stroke volume inaitwa kiwango cha damu kinachokuwa pump out ni kidogo. Vyote hivyo ni visababishi vya pressure, lakini yawezekana hujui, ili mradi wewe unajua una pressure. Lakini kumbe kama ungeweza kuondokana na kisababishi, kwa sababu hujui, unajikuta matokeo yako wewe kile kinachosababisha pressure ndio maisha yako ya kila siku. Ondoka hapo. Utaondokaje? Safisha mwili wako. Utausafisha kiaje? Anza kabisa na usafishe tumbo lako. Tumbo ndo kila kitu unachokula kinaingia tumboni, na system ya hii gut nzima, gut system ambayo ni kuanzia kwenye kinywa, yani mmeng'enyo wako kuanzia kwenye kinywa, kwenye koo, kwenye kifua, mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye kutoa uchafu nje. So ukishasafisha hiyo njia, unaangalia aha, sasa natakiwa kusafisha mishipa. Ukisafisha mishipa, maana yake utatengeneza njia kuwa wazi na damu yako na oksijeni kupita freely. Lakini cha tatu, safisha viungo vyako. Viungo vyako vitasafishika kwa sababu kila organ ina madini ambayo yameumba kiungo hicho. Sasa ukiona kiungo fulani hakifanyi kazi vizuri, maana yake kuna madini fulani yamepungua. Ndipo utakapokuja kujua kwamba okay, kumbe nitumie. Umeshasafisha, umemaliza. Sasa baada ya kusafisha, unaanza kutafuta tiba sahihi, tiba ambazo ni natural, lakini ambazo zina madini ya asili ambayo yapo kwenye viungo vyetu vya miili yetu. Ukishasafisha mwili wako, ukishasafisha viungo vyako, ukishatumia dawa sasa kwa ajili ya kutibu tatizo, anza kula chakula sahihi. Hapo kwenye vyakula ndiko ambako mtihani upo, kwa sababu ndiko kwenye cycle ya magonjwa ilipo, kwa sababu wale wanaotusupply vyakula vya kisasa vinavyokuwa haraka na kutoa mazao mengi ndo hao hao ambao wanafaidi kuuma kwetu, kwa sababu wewe kila siku ya Mungu huishi hospitali, huendi bure. Wanaconsume pesa, wanaconsume afya, wanaconsume furaha yako. Lakini uzuri, alichoumba Mungu hakifi, asili haipotei. Una uwezo wa kuibadilisha, lakini huna uwezo wa kuiua. Leo hii tumerudi, tumegundua asili, kumbe vyakula ambavyo ni vya kisasa. Wewe ni mtu wa asili, sio mtu wa kisasa. Vyakula vya asili ndiyo suluhisho, lakini vinywaji vya asili ndiyo suluhisho, lakini tiba za asili ndiyo suluhisho. Kufanya mazoezi, binadamu ameumbwa kutembea. Ukiona wewe hufanyi mazoezi, lazima utaumwa. Ukiona wewe hupati jua, ujue utaumwa. Ukiona wewe utembei pekupeku, kuna mahali unakanyaga udongo kwa miguu ambayo iko wazi, kuna mahali utaumwa. Fanya mazoezi, lakini kupumzika, pumzika ili mwili usomane, pumzika ili viungo visomane, ili mwisho wa siku uweze kuondokana na stress, kwa sababu stress inakuwa kubwa pale ambapo mwili unashindwa kupumzika na unaulisha vitu vizito ambavyo havitakatiki. Matokeo yake uelewi, leo unaumwa kichwa, kesho miguu, kesho kijicho, kesho kutwa jino, kila mahali panauma kwa sababu mwili uko out of balance. Ndugu, endelea kupata elimu hii kwa sababu umeipata bure, unaweza kushare na mwingine. Kama utaona kwamba bado unahitaji kuelewa kwa uzaidi, nipigie simu. Endelea kusoma kwenye mitandao yangu, kwa maana ninapatikana sana. Baada ya hapo utakuja kukubaliana na mimi, kumbe kweli kuishi bila magonjwa inawezekana.